Dakika 15 hapana. Kuhama ni kwamba katika vitu vigumu ni kuhama pamoja na shughuli, iwe harusi, iwe msiba au hitma. Lakini pamoja pia na mpira wanaocheza Young Africans. Yeah.
Tofauti wenu na timu nyingine upo wapi?
Utofauti mkubwa ni kwamba sisi timu yetu iko vizuri zaidi, timu yetu nzuri, ni timu ambayo haionyeshi kubebwa lakini inafanya kazi. Haihangaiki kwa masuala ya marefa kama hivyo unavyoona kwamba marefa wamezingua, lakini tumefanya vizuri.
Okay, labda
Nahojiwa na waandishi hapa hapa, nahojiwa hapa hapa.
unaona nafasi mtafika wapi? Kwa sababu mmeingia makundi, lakini naamini kwamba mtatoka hapa mtafikiria kitu kingine zaidi. Nakumbuka msimu uliopita tulikuwa wote Algeria kwenye fainali. Msimu huu unaona kitu kama kile kikijirudia ama nafasi kubwa zaidi?
Sisi kikubwa tunaangalia kitakachokuwa mbele yetu. Sasa hivi tunaenda kupambana kwa ajili ya makundi. Tunaenda kuyatafuta makundi. Tuliyatafuta makundi tumeyapata. Tunapambana makundi kwa ajili ya kuitafuta robo. Akili yetu yote sisi ina base kwenye robo. Tuhakikishe tumeipata robo. Tukifika robo tutafikiria nusu. Tukifika nusu tutafikiria finali. Tukifika finali tutafikiria kuchukua kombe, kwa sababu uwezo tunao, nia tunayo na sababu pia tunayo.
Unaombea ndugu zako kesho waweze kupata matokeo mazuri kwa sababu pia wao wanawakilisha nchi.
Kila mtu apambane na hali yake, kila mtu ashinde mechi zake. Wao makolo washinde mechi zao, sisi tushinde mechi zetu. Wakifungwa nitawazomea, wakishinda nitakaa kimya kwa sababu sina sababu ya kuwapongeza.
Hii staili ya Mzize kushangilia leo umeionaje? Maana niliona kuna namna mlitetema hivi.
Kutetema alikatika. Maana kuna kutetema, maana alikuwa anapiga ile pa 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 pa, alipomaliza akamwaga buno. Maana kuna uno na buno. Lile ni buno.
Na wewe ulikuwa huko huko juu.
Mimi nilitengeneza buno lile ambalo buno la njaa. Kuna buno la kawaida na buno la njaa. Yeah, mimi nikapiga buno la njaa hapo juu na waliliona.
Shukrani sana.
Asante.
Mboto, target ilikuwa kufika hatua makundi. Mmefanikiwa kuingia hatua makundi. Mnaamini mna timu ya kuweza kuvuka hatua ya group stage na kuendelea mbele?
Sitaki kufikiria kuhusu huko mbele. Mimi ninachokifikiria sasa hivi ni pale group stage, tupambane kuhakikisha tunaipata robo. Akili yetu yote imebase kwenye robo. Tunaitafuta robo. Hatuna kitu kingine tunachokifikiria sasa hivi isipokuwa robo finali basi.
Kwa mara ya kwanza au tuseme mara baada ya muda mrefu Young Africans mmeingia hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika.
Ali.
Mmepokeaje hatua hiyo? Mmepokeaje nafasi ambayo mmeipata kuingia group stage?
Ali msubiri, Ali.
Mboto, kwa muda mrefu Young Africans ilikuwa haijaingia hatua makundi ya klabu bingwa barani Afrika.
Naam.
Leo hii mmefanikiwa kutinga hatua hiyo. Mmepokeaje nafasi hiyo kama shabiki?
Zetu hapa Mboto, ilikuwa miaka 25 kupita ndio mnafuzu. Mara ya mwisho ilikuwa 98.
Sisi kwanza tunafurahia na tunashangilia kwa kiwango kikubwa sana. Sisi tunafarijika kwanza kuingia kwenye hii hatua ya makundi. Ni muda mrefu, miaka 25 ni umri wa mtu. Sasa hivi kuna watu umri wao ukiwaambia kuhusu miaka 25 ni sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo sisi kama sisi tumejipanga na tunalifurahia hili kwa uwezo wa juu zaidi. Mimi binafsi kwangu nimefurahi kwa kiwango kikubwa sana. Miaka 25 sio midogo. Profesa Nabi alitufikisha finali kwenye ile shirikisho, lakini huyu bwana yeye anatupeleka makundi kwenye baada ya miaka 25 kwenye kipindi hiki cha Klabu Bingwa Afrika. Kwa hiyo binafsi ni watu ambao tunafurahi kuliko kitu chochote kile.
Mchezo wa leo mliupa jina wa siku ya leo mliipambiza kwa kuipa jina ya Stephane Aziz Ki Day. Mchezaji mwenyewe kwa kumzungumzia ameitendea haki siku yake.
Ameitendea haki kwa sababu kama ulikuwa unaona Azizi kama Azizi alikuwa anakabwa na watu watatu hadi wanne. Kwa hiyo binafsi mimi naweza nikasema Azizi ameitendea haki, na ndio maana akawafanya wale jamaa, aliwavuruga, walizubana na Azizi, wakagandana na Azizi. Alipotoka Azizi wakahisi kwamba bado Azizi yupo, kwamba nahisi walikuwa wanafikiria wanamtafuta, na ndio maana Clement akaweza kuwafunga kwa sababu aliweza kukaa angani kama vile ndege inavyoweza kutembea. Kabla mpira hujafika alikaa angani kilomita 3 kutoka usawa wa bahari mpaka kufunga goli.
Leo hii mmeonekana kuvaa pensi na mafuta umepaka Mbosso. Mechi inayokuja ikitokea Young Africans uongozi wakaipa mechi hiyo kwa jina la Pacome Zouzoua, utapaka bleach?
Kama sitopaka mawigi yenye rangi ile hapo, tutavaa hata mawigi.
Kwa faida ya mpira wetu, kesho Simba Sports Club watakuwa uwanjani kuwakilisha taifa hili na wao wenyewe wanapigania kuhakikisha kwamba wanaingia hatua ya group stage. Unawaambiaje mashabiki wa Simba na Simba wenyewe? Wewe kama shabiki unauzungumziaje mchezo wa kesho na unawatakiaje Simba?
Kila mtu apambane au ashinde kwenye mechi zake.
Mimi nimepambana na mechi yangu, hakuna aliyeniombea kwa Mwenyezi Mungu. Zaidi zaidi walikuwa wanapiga kelele tu, oh, wanatembea uchi, sijui wanafanyaje, wanahamasisha watu sijui kuvaa vibukta. Mimi vibukta na vivaa sio leo. Tulianza kuvaa nepi, hizo nepi zilikuwa nepi za kanzu, nepi za gauni au nepi za nini. Tulianza kuvaa vinjunga, mpaka sasa tuna vinjunga na tutaishi na vinjunga. Tunakoelekea tunasubiri ile ya Skudu Makudubela ili tupate kucheza ile nani ile. Tukipata tu hiyo tunamsikiliza tu Skudu. Lini wanatuambia ni mechi ya Skudu Makudubela? Siku hiyo itakayokuwa ya Skudu Makudubela sisi tutaweza kucheza. Nafikiri mapiano yatakuwa yametutawala zaidi miilini mwetu.
Shukrani sana Mboto.
Asante sana na mlale mahala pema.
Kila